Lights, mambo ya lights. Hata hata unaona ile lights tunapiga.
Arrow tuko naye. Arrow tuko naye, usijali.
Hatuko hapa Tunafaa tujue hatuko hapa kufight na nyinyi.
Arrow tuko naye kwa kamera. Tuko naye.
Hadi tunawatetea nyinyi. Unaona?
Buda, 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 relax. Arrow tuko naye, tuko naye Arrow.
Hatuko hapa.
Arrow tuko naye.
Unataka kutupiga tumefanya nini? Unataka kunipiga mimi nimefanya nini?
Arrow tuko naye. Tunamchukua.
Unataka kutupiga
Tumeshamchukua. Amemjua. Tulia. Hakuna mtu amekugusa. Ndio hiyo, ndio hiyo.
Ah ah. Buda.
Buda haina haja hiyo.
Hakuna pahali tunaenda. Tuko hapa. Tuko hapa. Tuko hapa. Tuko hapa.
Sawa.
Njugush, tueleze na Kiswahili. First of all, leo tumetokea sababu ya watu ambao walikufa one year ago and they died because of the things that anyway they happened. Juzi tumesikia mtu akitutapikia akasema anyway ilipass. They died. Those are the real heroes. And the reason why I think they are the real heroes is because our history is distorted. Wale walipigania uhuru hawakuandikwa kwa vitabu. Wale hawakupigania sasa ndio waliandikwa, and it was about to repeat. Kuna jamaa sahi ako USA. Yeye ndio hero wa maandamano ya Gen Z. No, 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 no. What we are saying that these are heroes and we are in a free democratic country. And I think we are able to express ourselves, and that's why we are out here to express ourselves peacefully. Sina silaha. Ile silaha ambayo niko nayo ni hii na ile iko hapa. That's why we are saying we are tired of tukitoka hii maandamano madaktari wanarudi. Hawalipwi. Wale watu wamesoma ndio maisha yao imeenda segemnege. Wale hawakusoma ndio wanapatiana directive. Faruk, you will see. Ndio wanapatiana directive vile mambo itaenda kwa hii nchi. Tumesema I think sisi si wazazi wetu. Walijitolea mhanga, they sold everything, and that's why we are able to speak, stand up for truth, and we are going to stand up for, because hatukosei mtu, sisi tunasema mabaya yanatendeka. Kama kuna mtu anaona hii video na ako sure hakuna mabaya yanatendeka, mkono juu. Si tunaona? So that's why we are here today and to remember the guys who lost their lives, because mahali wako maybe wanadhani tulishakomboa nchi, kumbe bado. After hapo wakafanya kidogo, sasa wenye walitolewa ndio wakafanya advisors. Eh? Sasa wale ambao hawakuwa wanatakikana, mzee mwingine akajitoa ati ni yeye amekuja kusaidia kuleta umoja. We are not divided. Hapa mimi sijui nani Mkikuyu nani Mjaluo. We are not divided. So waache kujifanya ati sasa tunaleta nchi pamoja. Nchi iko pamoja, nyinyi ndio mko peke yenu. Nikimalizia, walianza hii maisha, walianza hii serikali ati ni hustlers na kuna dynasty. Sasa kwa nini wanataka kuwa dynasty? Mali wanafokea, sasa nasikia State House inaendelea kulipeiwa. Ni nini hiyo iko huko? Watoto wafanye exam, hakuna pesa ya hiyo, madaktari walipwe. There are a lot of things going wayward, but we are very focused on tulete nchi pamoja. Nchi iko pamoja. We are together. Na tusichukue maisha. Ni sisi. Ni nini bana? Na tusichukuliwe maisha, and that's why we are here for the people who cannot stand up for themselves and to say enough is enough. Don't kill us.
Ameomoka jo. Lali. Lali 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 lali. Lali hapa na mafan bana. Jamani mapesa. Siki venye kanababika, kanafurahia kakiagiwa hapo na mademu. Hari maduo.
Finally, you are in the country. The media is here. Finally, Larry! Hey! Hey! Larry! Larry! Larry!
Mimi nimewaita mwenzangu akipigwa. Mimi nimewaita mwenzangu akipigwa mnanipiga. Mimi wajinga muuawe malaya nyinyi matako. Mimi nimewaita mnanipiga. Mimi wajinga ujinga na mtauawa mna uawa wajinga nyinyi makubwa. Hivi mtaliona mbuzi. Waona wakubwa na akili matako nyinyi. Mfikirie. Mimi nimewaita mwenzangu akipigwa mnanipiga. Mtumie akili. Ndio maana kila wakati mnaua watu. Hivyo mko na ujinga, mkomee akili.